Ishu kubwa ambayo inazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na DJ 7 ambaye alikuwa official DJ wa Harmonize, na fukuto limekuwa kubwa sana baada ya mrembo Poshyqueen kuonekana mbugani akijivinjari pamoja na msanii Harmonize ambaye ni bosi wa boyfriend wake, tuseme boyfriend wake kama tunavyofahamu sisi, Poshyqueen anatoka na DJ 7 kwa kipindi kirefu sana. So na fukuto linaendelea kutokana kwamba Harmonize anaonekana kumzunguka DJ wake, na kwa sasa hivi kwa mujibu wa vitu ambavyo DJ 7 anaviposti kupitia Instagram page yake, inaonekana dhahiri shahiri kwamba wamegombana na Harmonize na hafanyi kazi tena pale Konde Gang, na amekuwa na mfululizo wa vijembe na simanzi kubwa sana kupitia Instagram page yake, akionyesha jinsi gani ambavyo ameumizwa na masuala ya kimapenzi. Poshyqueen amehama, ametoka kwa DJ 7 ameenda kwa Harmonize, na kikubwa tu ni masuala ya maokoto, si unajua tena masuala ya maokoto na mengine mengi, lakini pia huwezi jua Harmonize anampa kitu gani Poshyqueen na walikuwa na mazoea hayo kwa kipindi gani. We unazungumziaje uhusiano hili ambalo linaendelea kushamiri badala ya lile la Haji Manara pamoja na Zailisa? Sasa hivi ni Poshyqueen na Harmonize, lakini huku Dula akimwaga machozi, Dulla Makabila, lakini pia mwingine DJ 7 akiuanza mwaka vibaya kwa kumwaga machozi kwa kumpoteza mrembo huyo Poshyqueen, mrembo mwenye makalio kweli kweli. Mrembo amesimama. Lakini kwa upande wa Zailisa wenyewe pia unamfahamu show zake, ni moja kati ya watu ambao wanapiganiwa na wanaume wengi na vitu vingine kama hivyo. So hii ni Sponsor Updates. Drop your comment. Bye bye.